Ninapenda michezo. Kwa hivyo timu ikicheza lazima nihudhurie, niangalie, ni katika maendeleo ya sisi wa Tanzania, si kwa maendeleo ya mtu mmoja, ni kwa faida ya Watanzania wote. Kwa hivyo ndio maana mimi toka enzi yangu nikiwa mdogo napenda sana michezo, lakini kitu kikubwa ambacho najivunia ni kwamba Yanga ndio mchezo wangu. Mimi ni mwana Yanga, japo napenda michezo yote, ni mwana Yanga.
Kwa hiyo wewe ni mshabiki wa Yanga,
Mimi ni mshabiki wa Yanga na ni mwana Yanga.
sio mwana Simba? Mbona unasema
Hapana, mimi ni mwana Yanga toka enzi nikiwa wadogo mpaka leo. Tulikuwa tunachezea pale katika ule mkulu wa pale.
nini kimekuvuta ukawa shabiki wa Yanga?
Mimi kimenivuta. Zamani tulikuwa tunacheza pakuwa na kusema hii ni Yanga au ni Simba, lakini mimi huwa napenda Yanga toka enzi, toka nacheza. Na mimi mwenyewe nilikuwa ni mchezaji mpira
Wa mikono au miguu?
wa mikono ya, nimeanza na wa miguu. Marehemu mama yangu akankataza akasema huwezi kucheza mchezo wa wanaume. Basi mimi nikawa kwenye mchezo wa netball, lakini michezo yote ninaipenda. Wakati wa wanaume mimi nilikuwa kipa. Sasa kuwa kipa wakanipenda vijana, na mimi hapo ni kijana. Sasa sijui vile nacheza netball na daka, ndio labda hiyo wamenipenda, kwa sababu hakuna goli lilikuwa linaingia,
Kwa hiyo ulikuwa unaruka kama nyani vile.
na nilikuwa naruka sana kama nyani, na vijana wala hawawezi kunikuta.
Tulikuona hivi karibuni ukiwa na Hersi hapa uwanjani,
Ndiye na yeye alikuwa ananiulizia historia yangu, unapenda nani, mchezo gani? Nikamwambia mimi ni mwana Yanga. Sasa kumbe na yeye Hersi ni mwana Yanga. Haya, basi akanipenda, akaniambia uko tayari nikipata usafiri wote, hata nikipata ndege nikuchukue twende hata Zanzibar. Nikamwambia niko tayari. Kwa hivyo Hersi alinipenda na Mungu aka
lakini ahadi zao ziliishia njiani. Wanayanga hawa cha kukupeleka Unguja.
kwa vipi? Hajaja tena. Sasa kipindi chake kikawa nafikiri kinaisha, kwa sababu nasikia anagombea bunge.
Sasa unamwambia nini Hersi?
La
Maanake kuahidi uje upande ndege au meli.
Hersi ni vile yeye alichukua namba zangu za simu, lakini kitu nilichokosea ni kwamba sikuchukua namba zake, ningempigia. Lakini pale pale akanipa shilingi 30, akasema bibi, hii ukanywe soda 30,000.
Shilingi ngapi alikupa? Kwa hiyo ikaishia hapo juu hewani.
Akaniambia nitakutumia, lakini mpaka leo sijamuona tena.
Sasa unamwambia nini Hersi?
Namwambia mbona umenidanganya, hujaja kunichukua kwenda katika hii michezo mingine, na ile hela ulioniahidi mbona hujanitumia?
Fountain Gate imeshinda au jana juzi hiyo inaingia ligi kuu NBC baada ya kusuasua,
Ndio
na Yanga watakuja hapa siku utakapomuona Hersi utamwambia nini?
sawa, nitamueleza hivyo hivyo kama ninavyokueleza, kwa sababu mimi yule ni kama mjukuu wangu, kwa hivyo simuogopi. Na michezo nimeanza nikiwa na miaka 18, 15. Kwa hivyo sitamwogopa mtu yoyote, kwa sababu ni kwa faida ya Tanzania, sio faida ya Mama Mjema, ni faida ya Tanzania nzima.
Kwa hiyo ni shabiki wa Yanga kabisa, damu
Mimi ni shabiki wa Yanga na ni mwana Yanga na kadi ninayo.
ya Yanga. Kuna siku
Na kadi siku ingine nitakuonyesha, nitakuletea hii ya nyumbani. Wala.
unamwambia nini Hersi sasa katika kipindi hiki kinacho
Sasa nitamwambia kama mkusuasua, tusisuesue, tucheze kikamilifu. Tunamuogopa nani? Ni kwa ajili ya Tanzania, tumuogope nani? Sasa mimi ushauri wangu nitakaomwambia nani, rais wa Yanga, Aige mfano wa hawa ili na sisi tukimaliza michezo tuwafurahishe wananchi kama tulivyokula leo na kushinda.
kiongozi? Kwa hiyo waige kula pilau kama Fountain Gate.
Wasinywe supu tu, kwa sababu unapokunywa supu hutapata ile nguvu. Chakula kinaleta nguvu za kuweza kujitahidi kucheza na kushinda katika michezo yetu.
Na wale prisons ambao tulikuona hapa ukiwashabikia, kwa nini ulikuwa unawashabikia?
Nawashabikia kwa sababu na mimi nilikuwa prison pia, nilikuwa askari nikastaafu. Kwa hivyo wakicheza nafurahi pia kwamba wanaendeleza nani.
Lakini prisons wenyewe wanapokuja hapa wanakuthamini kama mtumishi mwenzako?
Hutafahamiana na wote, manake ni sehemu mbalimbali, lakini walio wengi pia wananifahamu.
Kwa hiyo wanapoifunga Fountain Gate unafahamu, unafurahi kwa sababu ulikuwa mtumishi wa serikali kupitia mwanajeshi.
Nafurahi
kuliko Fountain Gate ikifunga prison.
Nafurahi. Sasa kama wanatufunga sisi ni kwamba tumelegea. Kwa nini tufungwe na hawa? Lazima tujitahidi tushinde.